Mpenzi wa Mkombozi TV, kama ilivyokuwa kawaida yetu, huwa tunapita mitaa mbalimbali na kuwatafuta Wakristo wenzetu. Leo nimekutana na mtoto mzuri hapa ambaye yeye anampenda sana Yesu na ameniomba yeye mwenyewe kwamba nimuulize maswali yanayohusiana na kitabu cha Injili ya Mathayo. Sasa kabla sijamuuliza maswali ya kitabu cha Injili ya Mathayo, kwanza nataka yeye ajitambulishe jina lake. Akishajitambulisha jina lake, alafu atuambie anasali kanisa gani, alafu baada hapo tumuulize hayo maswali. Mtoto, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari za uzima?
Nzuri.
Upo vizuri kabisa?
Ipo vizuri.
Aya, sasa nataka kwanza ujitambulishe jina lako ili mtazamaji akujue, alafu mwambie wewe unasali kanisa gani, alafu baada hapo sasa ndo tuulizane maswali kuhusu kitabu cha Mathayo.
Mathayo.
Aya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unafuatilia kipindi chetu cha Ukombozi. Kwa majina naitwa Eva Onyango, ni nasali katika kanisa la Fesagoma.
Amina. Anaitwa Eva Onyango. Eva Onyango, yeye anasali kanisa la Fesa Gome. Fesa Gome. Ehe. Ubarikiwe sana. Pale kanisani unafanya nini?
Mimi nipo katika ibada ya watoto.
Uko katika ibada ya watoto?
Ndiyo.
Unaongozaga ibada?
Ndiyo.
Kweli?
Ndiyo.
Ubarikiwe sana.
Asante.
Na kwenye utumishi wa kanisa unapenda baadaye uwe nani?
Nahitaji kuwa mchungaji ili niweze kuwahubiria watu neno la Mungu.
Amina, ubarikiwe sana.
Asante.
Yes. Basi mtoto kama mnavyomsikia Eva, kweli anampenda Yesu, anampenda Mungu na yuko tayari kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, na yeye kanisani anahudumu kwenye ibada ya watoto. Eva, umesema nikuulize maswali yanayohusiana na kitabu Cha Mathayo.
Cha Mathayo.
Sasa swali langu la kwanza, kitabu cha Mathayo kimeandikwa na nani?
Kimeandikwa na Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Ndiyo.
Ndio aliandika kitabu cha Mathayo.
Ndiyo.
Mtazamaji wa Mkombozi TV, tupo na mtoto Eva ambaye yeye kweli ni mtumishi wa Mungu na anampenda sana Mungu. Amesema mwenyewe nimuulize maswali yanayohusiana na kitabu cha Injili ya Mathayo. Na swali la kwanza kabisa nimemuuliza, kitabu cha Injili ya Mathayo ni nani aliyekiandika? Yeye amesema ni Yesu. Sasa wewe unitazama, kama yuko sahihi basi tumpongeze hapo kwenye comment, na kama kuna sehemu amekosea kosea, basi wewe unaangalia kipindi hiki, kama unajua mwekee hapo kwenye comment ili tumkumbushe au liwe jibu la baraka kwa wengine wanaofuatilia kipindi hiki. Swali namba 2. Swali namba 2, mama yake Yesu anaitwa nani?
Anaitwa Bikira Maria au Mariamu.
Anaitwa Bikira Maria au Mariamu. Mitume aliowachagua Yesu walikuwa ni wangapi?
Mitume 12.
Yesu alichagua mitume 12. Sasa kama uko sahihi, nataka wewe unayetutazama umpongeze hapo, na kama hayuko sahihi, basi wewe weka jibu sahihi ili liweze kuwa baraka kwa mtu mwingine. Unaweza ukawakumbuka baadhi ya hao mitume?
Yaani hapana.
Wakumbuke hata mmoja? Ah, bwana, umeniambia mwenyewe kuuliza kitabu cha Mathayo. Na mimi ndio sisi tunaongea kitabu cha Mathayo. Hata mtume mmoja kweli aliyemteua Bwana Yesu au aliyemchagua Yesu?
Kwa hapo hapana.
Kweli? Hata Mathayo mwenyewe unamkataa?
Sio kama namkataa, lakini nimesahau.
Umesahau.
Tulifundisha lakini nimesahau.
Kwa hiyo Mathayo, wewe Mathayo umemjuaje?
Mathayo nimefundisha kanisa Fisagoni ndio nimejua.
Ndio umejua. Mathayo ni nani sasa?
Mathayo ni kitabu.
Ni kitabu. Sawa. Sasa kwa sababu umeniambia nikuulize maswala yanayohusiana na kitabu cha Injili ya Mathayo, hebu niambie, nitajie vitabu ambavyo vinapatikana kwenye Agano Jipya.
Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo ya Mitume, Warumi, Wakorinto wa kwanza, Korinto wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemoni, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yuda, Yohana wa tatu, Yuda, Ufunuo.
Amina. Ah, ubarikiwe sana mtoto.
Asante.
Sasa swali langu la mwisho, kwa sababu unampenda Yesu, si ndio?
Ndiyo.
Unampenda Yesu, eh?
Ndiyo.
Swali langu la mwisho, hivi Yesu alibatizwa?
Ndiyo.
Hebu nitajie mtu ambaye Yesu amebatizwa.
Yesu alibatizwa na Yohana Mbatizaji.
Ndio. Mto gani?
Hapo sijui.
Je, basi kwa kama hujui, lakini kuanzia sasa unaweza ili ujue unatakiwa ufanyeje?
Na ili nisome kitabu cha Biblia ili niweze kukariri na nielewe
ili uweze ukalili na uelewe. Barikiwe sana. Sasa nataka uambie watoto wenzako wanaokutazama hapo, hivi kuna faida yote ya kujifunza Biblia?
Ndiyo.
Hebu waambie faida ni zipi na zipi?
Faida ya kwanza, unaweza ukatangaza Injili ya Yesu Kristo kwa watu ambao hawajaokoka na ambao hawamjui Mungu. Pia wale ambao wanavuta bangi, wanakunywa pombe, unaweza ukawakataza hiyo tabia kwa kutumia neno la Mungu. Hiyo ni faida moja kubwa sana inayoweza kutusaidia. Si kama watoto, inabidi tuwaelekeze watu wazima hata kama wametupita umri.
Amina sana. Barikiwe sana.